Naam, karibu tena. Gavana wa Meru Peter Munya ndiye gavana mpya wa baraza la magavana humu nchini. Munya amechukua wadhifa huo akiwa mwingi wa matumaini kwamba atapigania kutekelezwa kwa matakwa na sheria za ugatuzi na vilevile kupambana na wanaokandamiza sheria. Munya amesema kwamba sharti huduma muhimu zigatuliwe kama ilivyonakiliwa chini ya sheria na vile vile chini ya fedha za kaunti kuongezwa maradufu. Jaji Mkuu Willy Mutunga ameahidi kushirikiana nao katika kuunda ugatuzi na vile vile kuwarai pia kuzingatia ushirikiano katika kutatua shida zilizopo baina yao na serikali kuu. Zubeidah Koome alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Haikuwa rahisi kwa magavana kuafikiana kuhusu maafisa wapya wa baraza hilo, mikutano ya mazungumzo ikifanyika tangu jana hadi leo. Lakini mwendo wa adhuhuri moshi mweupe ukafuka, huku wote waliowania nyadhifa za mwenyekiti wakituzwa kwa njia moja au nyingine. Gavana wa Meru Peter Munya ndiye sasa mwenyekiti mpya wa baraza hilo na naibu wake Salim Mvurya ambaye amehifadhi kiti chake. Wycliffe Oparanya ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha na biashara, huku Ukur Yatani akichukua wadhifa wa kiranja ulioshikiliwa na gavana Kenneth Lusaka ambaye sasa ni mwenyekiti wa kamati ya habari na mawasiliano.
Here are the bills and laws that continue to negate devolution.
Haikutarajiwa na wengi kwamba Munya angepata nafasi hiyo ikizingatiwa misimamo mikali iliyokosolewa na wanajubilii, lakini wandani wetu wanasema amepewa nafasi hiyo kuendeleza juhudi zake za kupigania matakwa ya magavana. Munya ambaye alikuwa mwenyekiti wa sheria katika baraza hilo alivutia imani ya magavana kutokana na kesi ambazo alifanikiwa kuwasilisha mahakamani kuhusiana na sheria 24 nchini wanazosema zinatatiza ugatuzi. Alifaulu katika baadhi ya kesi.
You are not allowed to reduce the pace. Kenyans know the Council of Governors never quits. We hold the hope of 40 million Kenyans. Allow me to hand over the burden to you.
Amekubali kuwa mzigo anaopokezwa na Ruto ni mzito, lakini akakariri kwamba atatimiza ajenda tatu muhimu ikiwemo kupigania kugatuliwa kwa huduma muhimu kama vile afya, usambazaji maji mashinani, barabara na kilimo, miongoni mwa huduma nyingine.
Transition period ends in December, and the law requires that by that time no function should be held by the national government. All functions should be transferred by that time.
Mambo ya afya hayawezi kurudi kutekelezwa na serikali ya kitaifa. Tumesema pia hatutaonyeshwa vile tutapatia maji watu wetu.
Devolution is a fact that is with us. Devolution is going to stay, and devolution is the dream that all of us looked forward to as Kenyans.
Wameagiza idara ya mahakama kuwaunga mkono ili kukabili ukiukaji wa sheria nchini, hasa pale serikali na mabunge yanapokiuka amri ya mahakama kuhusiana na utendakazi katika kaunti. Jaji Mkuu Willy Mutunga aliahidi kushirikiana nao, japo pia aliwashauri kuzingatia zaidi utatuzi wa tofauti kupitia mashauriano.
And I hope that dialogue will not end in the courts, because I am quite certain it can be dealt with at the Council of Governors, at the summit, and at the grassroots.
Vita baridi ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa baina ya serikali kuu, serikali za kaunti, bunge la taifa na bunge la seneti ni hoja ambayo ilijitokeza bayana kwenye mkutano huu wa leo. Gavana Munya akiahidi kufanya awezalo kuboresha uhusiano baina ya ngazi hizi za utawala na cha mno kupigania matakwa ya magavana ya kugatuliwa kwa huduma muhimu na nyongeza ya fedha za kaunti. Zubeidah Koome, KTN, Nairobi.